Mtaona hata next week ama wiki hiyo ingine vijana wengine watakuwa hapa wanaosafiri kwenda ng'ambo. Vijana 400,000 sasa wanafanya kazi sehemu mbalimbali duniani kote, kwa sababu tunataka vijana wafanye kazi, watusaidie kusukuma uchumi wa Kenya na wajisimamie na kusimamia familia zao. Mpango ya tatu ni ya kuhakikisha ya kwamba kupitia mitandao ile Jitume Labs, ile ICT hubs, sekta yote ya BPO, tuhakikishe ya kwamba vijana wetu wanafanya kazi kwa digital jobs. Tayari tuko na vijana 180,000 wanaofanya kazi kupitia kwa Jitume Labs, kupitia kwa ICT hubs, kupitia kwa BPOs. Tuhakikishe vijana wetu wanafanya kazi Kenya, wakiwa Kenya, wakifanya kampuni tofauti tofauti duniani kote, because Kenya has the best human capital anywhere in the world, and we are very proud that as citizens that we have the best human resource that can be found anywhere in the world. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Na sasa nataka niseme the reason why we are here. Leo nyinyi mumekujia vifaa ya kuendesha biashara. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nasikia wengine wanakashifu, wanasema ati tusifanye hii kazi, ati bodaboda haina maana, ati saloon haina maana, ati event organization haina maana. Wale ni watu wako na akili kweli? Wale ni watu wako na mpango kweli? Mimi nataka niwaeleze my friends, mbali na hii kazi inafanyika hapa leo, kunafanyika empowerment sehemu tofauti tofauti ya Kenya, tukitaka kumshughulikia mwananchi wa chini. Na vile vile nimesema mwezi ujao tumekubaliana na bank ya World Bank ya kwamba kila ward tutatoa vijana na biashara zao, vijana 70 kutoka kila ward. Na hawa vijana 70 kila ward, kila kijana tutampatia 50,000 ya kuendesha biashara yake. Na sio ward hapa Nairobi peke yake, ward zote za taifa la Kenya, kumaanisha tutakuwa na vikundi ama vijana 100,000 watakaopata 50,000 kila mmoja wao, yaani bilioni 5 tutapatia kwa vijana wa kawaida waweze kufanya biashara zao, tukiungana na World Bank. Vijana hoye! Hoye! Sasa mimi nataka niwaambie wale wanapingana na sisi kwa hii mambo ya empowerment, wachana na hizi ya hapa ambayo tunapatiana leo. Next month tunapatiana shilingi bilioni 5 kwa vijana ambao wanafanya biashara, kwa sababu bottom up ni kutoa wale wako chini tuwapandishe. Ni bottom up ama si bottom up? Tulisema mpango ni bottom, bottom, bottom. Tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze, I am committed to the transformation of this country. Hii nchi yetu kwa mapenzi ya Mungu, inshallah tutaunganisha hii Kenya. Tuondoe ujinga wa ukabila, tuondoe kisirani, tuondoe hasira, Tuondoe chuki na migawanyiko, tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Ni kweli ama si kweli, my friends? Munasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane. Ukabila tuondoe, chuki tuondoe, kisirani tuondoe. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaeleze wale majamaa wengine pale, ati wanajaribu kunitisha, ati wanajaribu kututisha, ati na one term. Mimi nataka niwaambie wale, we will not succumb to the blackmail of one term. We will not succumb to the threats of one term. We are committed to the transformation of our nation. We are transforming our country. We are transforming our agriculture so that we can get rid of the shame of hunger. You have no plan. We are transforming our education so that no child is left behind. We are transforming our economy so that it becomes inclusive and Kenya can walk as one united nation. We are transforming our healthcare so that even ordinary citizens can go to hospital in our SHA program, and we will never succumb to your blackmail and your threats of one term, because we know where we are going as a nation. Ni kweli ama si kweli bwana? Ni kweli ama si kweli? Wale majamaa one term wako na maono, wako na mpango, wako na sera, wako na akili. Wacha nisiwatukane, wachana na hao. Tuko pamoja, my friends. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi nimesema tutaunganisha Kenya hii, serikali ya broad based ile inaleta Wakenya wote pamoja. Hiyo ndio serikali itapeleka Kenya yetu mbele, kwa sababu ndio serikali ya kuunganisha Wakenya wote, and that is the future of our nation. Tumekubaliana, my friends. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mnasema tupeleke Nairobi mbele. Hii Nairobi River tutainyorosha vizuri, hiyo Nairobi River ikae chonjo. Tutaisafisha, tutaipangia ajira ya vijana wa Kenya pale. Pia barabara zenu hapa Nairobi sasa tumeanza kuzitengeneza hapa Nairobi. Tutawajengea manyumba, tuwaondoe kutoka slums, muishi kwa nyumba ya kifahari, kwa sababu kila Mkenya anafaa kuishi mahali penye usafi, nyumba ambayo iko na choo na maji na stima. Hiyo ndio mpango yetu, and we have rolled out that program, and no threats or intimidation or blackmail is going to stop us from implementing the transformation of Kenya. Nairobi hoye! Tumekubaliana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee. Mimi nataka niwaulize, wenye kuamua ni nyinyi ama ni wale? Nyinyi ndio mtaamua. Tamu ya mjumbe nani ataamua? Tamu ya MCA nani ataamua? Tamu ya mama county nani ataamua? Tamu ya rais nani ataamua? Si ni nyinyi? Na mtaamua kulingana na kazi ya kila mtu. Ni kweli ama si kweli? Hivyo wale watu watuletee kasheshe na upumbavu, wajipange.
Tukutane kwenye madebe. Tumekubaliana my friends? Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Mbona sijasikia my friends? Ati Nairobi mnasemaje? Ati basi. Basi mimi nataka niwaambie, najua sio watu wote wa Nairobi ama vikundi zote tumewashughulikia leo. Hii ni awamu ya kwanza. Wale hawakupata nafasi kuja leo, hii kiwanja bado iko nyasi.